Ambayo inawafanya watu wachache wawe matajiri wa kupindukia na wengine wengi wa hustle na huku chini. Na ndio tunasema tunabadilisha model ya uchumi ili tuanze kuwapanga wale ambao hawana ajira huku chini. Tuanze kupanga mama mboga hapa chini na pesa ya serikali. Tuanze kupanga mtu wa boda hapa chini, ndio tuweze kwenda juu na kila Wakenya. Kwa hivyo nawaambia watu wa kuzimia, shida ya Wakenya si umaskini, shida ya Wakenya ni kwamba model ya uchumi inafanya watu wachache wawe matajiri na wengine wengi kuishi katika maisha ya uhasla. Tunaelewana? Na ndio tunasema safari hii tunatengeneza serikali ambayo inaelewa model ya bottom up, bottom up, bottom up. Ama mnasemaje? Mnataka tuendelee na ya juu ama tuanze chini? Tuendelee na ya juu ama tuanze chini? Tuanze chini. Tupange ajira kwanza hapa chini, na tupange biashara ya mama mboga hapa chini, na tupange mtu wa bodaboda hapa chini, ndio tupande pamoja. Tuanze bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Sijui kama tumekubaliana. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Kanairo, mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibim, mwambie hapana, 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 no, no. Vijana hawataki mambo ya tibim. Vijana wanataka ajira na biashara, waweze kuendelea na maisha yao. Ama ni aje hapa Mukuru? Tumekubaliana, tumekubaliana. Na wale wamezoea kutupanga, mwaka huu tumesema hatupangwingwi. Ama ni aje? Mukuru tumekubaliana, Mukuru tumekubaliana. Najua shida yao majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Na ndio unasikia wanasema ya kwamba wanataka kutumia pesa zetu kuendelea na mambo ya kukopa pesa ya Kenya. Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea, ngojea wewe. Sijui kama tunaelewana. Tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Lazima tupunguze bei ya unga. Lazima tupunguze bei ya mafuta ya kupikia. Lazima tupunguze bei ya sukari. Lazima tupunguze bei ya maisha katika taifa letu la Kenya. Na hakuna njia ingine ni kuzalisha chakula, tuwasaidie wakulima wetu. Tumesema wakulima tutawapatia mbegu na mbolea ambayo tumepunguza bei, ndio kila mkulima azalishe chakula ifike hapa sokoni ikiwa chakula nyingi, ndio tupunguze gharama ya chakula, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tumekubaliana Mukuru, tumekubaliana. Na hiyo safari ya kutengeneza serikali ya Kenya ya mahasla inaanza leo. Nyinyi watu wa Mukuru tutatembea na nyinyi. Mukuru tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 UDA! Mnasema Kenya kwanza. UDA! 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 Jameni, mtatupatia huyu governor Johnson Sakaja, kijana wa mtaa. Huyu Sakaja anatosha ama hatoshi? Kijana huyu anatosha ama hatoshi? Wewe kijana ya Sakaja, ongea dakika moja.
Aya, Kayande, mko vipi? Tusalimiane kwa hewa. Nikisema Ruto, mnasema siku zote Ruto, Ruto, Sakaja. Aya, kuna wale walisema ati Ruto hatakuwa kwa ballot box. Leo mumeona amewekwa hapo. Hao wenye walisema hivyo si washindwe, washindwe. Safari ya kukomboa Kenya imeanza leo hii. Wangapi mtasimama na Ruto?
Na wangapi mtasimama na super senator akuwe super governor? Mungu awabariki. Mimi nitakuja na Saimo na hapo mnipatie miche miche miche. Si mnataka miche? Wangapi watapatia miche? Nione kura ya miche. Your Excellency, jambo moja tu. Miche tuko naye atasalimiana. Miche atasalimiane. Kuja, kuja hapa juu. Kuja, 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 kuja. Si mnajua huyu Miche?
Ranima oi! Ranima oi! Leo tuko na Hustler mwenyewe. Hustler wa mahustler leo ako area yetu. Sisi tunataka kuambia Hustler shida zetu. Shida zetu Hustler, unaona hao wote? Hao wote sasa ndio mahustler na baba wa mahustler ako area. Tunataka Hustler, shida yetu ni hii kijiji yetu. Tunataka utuchungie hii kijiji yetu. Hii kijiji yetu tunataka watu wetu wazidi kujenga mawe. Sisi Hustler, sisi tumezaliwa hapa. Mimi saa hii najua ukizaliwa pahali ukae zaidi ya miaka 10 hapo ni kwako. Sisi tunataka wewe ukipita wewe, sisi tutafutie title ya hapa. Sisi hatujui pahali pengine. Ni sawa. Hiyo ndio shida yetu hapa. Na vijana wetu sisi tuko industry area na vijana wetu wana makazi. Tuko industry area na vijana wetu wana makazi. Sisi tunaomba Hustler. Sisi tunataka kazi kwa hizi makampuni. Sawa?
Sawa Miche. Wapi nduru ya huyu muungwana anaitwa Miche? We boss. Bwana Miche. Haya, wapi nduru ya Saimo?
Kayande, Kayandea. Leo ni leo, si ni kweli? Leo tuko na hustler mwenyewe, ako kwa ghetto. Mmeshaona hustler hapa kwa ghetto? Huyu ni mmoja wetu, si ni kweli? Huyu jamaa ni mmoja wetu. Watu wamempiga, lakini Mungu naye anamfungulia njia, si ni kweli? Mungu anaendelea kumfungulia njia. Your Excellency, hapa kuna shida ya stima. Transformers zilikuja zikabebwa hapa kwa sababu hawa watu ni maskini. Your Excellency, ukichukua serikali, rudishia hawa watu transformers. Hapa kuna shida ya maji. Ukiingia, Your Excellency, hakikisha umewaekea boreholes kila mahali kuwe na maji. Your Excellency, ukiingia hii kijiji isiguzwe. Your Excellency, ukiingia hawa vijana watafutiwe makazi. Your Excellency, hii ndiyo jeshi yako. Kwa hivyo nakuomba ushikilie hawa vijana, ushikilie wamama wetu single mothers, ili tuwe na maendeleo kwa hii kijiji. Asante sana. Na Your Excellency, nikukumbushe, ukianza hii mambo ya bottom up, hapa ulipatia vijana mashini ya car wash. Hadi saa hii wako na hiyo mashini na wanaendelea na kazi. Asante sana. Na.
Haya, wacha nimuite Mama Margaret Wanjiru atusalimie.
Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione bendera ya Yesu. Haleluya. Mambo yangu ni mawili tu. Si mnajua nawapenda. Hawa tire na gaja, si ndio? Si mnajua nikisema itendeke itatendeka. Haya, nitakuja kusema itendeke safari ingine, raundi ingine. Saa hii tumelete boss na ninaomba kura ya Ruto ya president. Wangapi wanasema ndio mama? Kwa niaba yangu pia najiombea kura ya senator.
Na seneta ni Margaret Wanjiru. Na wapenda, Yesu ni Bwana. Wacha tusaidie Mama Omanga hapa. Nipatie mkono. Ndio hiyo. Haya, nduru ya Omanga.
Aya, mahasla wa Kayande oye! Mahasla wa Kayande oye! Huyu ndio mama yenu Millicent Nyaboke Omanga, aka Mama Miradi, kuku yenu ya kienyeji. Nawania kiti cha Mama County wa Nairobi, Nairobi Woman Rep. Mahasla wa Kayande, mtasimama na mimi? Hebu nione kwa mkono wale wanasema mama ni Omanga. Nitakuja hapa tuongee na vijana, tupange miradi na kina mama, sawa sawa. Asanteni sana.
Haya, tuko hapa na deputy captain wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua?
Watu ya Kanairo, hamjambo? Hamjambo tena. Mumetokea namna hii kuja kuona huyu kiongozi. Nimetolea nyinyi kofia. Serikali ambaye tunaunda ya William Ruto ni ya kupunguza bei ya vyakula, ni ya kuleta gharama ya maisha ikuje chini, ni ya kuhakikisha kwamba vijiji haitabomolewa. Watu wangapi watasimama na William Ruto? Harambee! Harambee! Mimi nauliza nyinyi, si huyu mtu tunashindana kitendawili ni yule yule? Amebadilika ama ni yule yule? Si ni yule tulikataa 2007, tukamkataa 2013 na 2017? Mkiangalia atawezana na huyu hustler? Atawezana na yeye? Harambee! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na ndugu yetu.
Haya, Mukuru, hamjambo? Wacha nikoroge kilugha kidogo nijue wako ama hawako. Mirembe, Mbeho, ikura ni ya Ruto, ikura ni ya Sakaja, ikura ni ya Kenya Kwanza. Asante sana. Sasa mimi najua wote tumeshikana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, rais wa Kenya atakuwa nani? Atakuwa nani? Na yuko wapi? Ebu weka kidole pale nione. Asanteni sana, kwa sababu tunaelekea kwa mkutano Kamkunji, tutanena mengi huko. Asante sana.
Haya, niko hapo na Aden Duale, niko pale na ndugu yetu, niko pale na gavana wetu anaitwa Amason Kingi. Wapi nduru ya Amason Kingi? Niko na spika wetu wa Senate wa National Assembly anaitwa Justin Muturi. Wapi nduru ya Muturi? Niko pale na Kimani Ichung'wah, niko na Ndindi Nyoro, niko na gavana wa Machakos Alfred Mutua, niko na Mundu Humundu, Moses Masika Wetangula kutoka Bungoma, na sisi wote ni jeshi moja, na tuko hapa na Silvanus Osoro kutoka kule Kisii, na sisi wote tuko na yawa, wote ni jeshi moja. Tumekubaliana wangwana wa Mukuru, wangwana wa Kayande, tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Asante sana, tunawapenda. Wabariki. Nataka tuondoe magari, nasikia kuna mtu mgonjwa hapo. Haraka haraka. Asanteni sana, God bless you. Tunawapenda sana jameni, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, na Mungu ajibu maombi yenu yote. Asante.
Kenya kwanza.